Mungu kwa fursa hii, lakini na kwa mchungaji wetu kiongozi kwa kunipa fursa ya kusimama hapa kwa siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja ambaye Mungu amempa neema ya kuwepo katika ibada ya leo. Amina. Somo letu la leo lina kichwa kinachosema matumizi ya akili. Somo letu la leo lina kichwa kinachosema matumizi ya akili. Msomaji ambaye anaweza kutusomea kwa haraka, tuanze na Yeremia sura ya 4, Yeremia sura ya 4 mstari wa 22.
Yeremia sura ya 4 na mstari wa 22. Yeremia 4:22 nayo inasema, kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili, wala hawana ufahamu. Ni wenye akili katika kutenda mabaya, bali katika kutenda mema hawana maarifa. Amen.
Amen. Neno katika kitabu cha Yeremia sura ya 4 mstari wa 22, tunaona hili neno linazungumza na watu waliomwamini Mungu, waliomwamini Kristo. Inasema watu wangu au watoto wangu. Hapa tujue kwanza maana ya akili ni nini. Kidunia tunaweza tukasema kwamba akili ni uwezo wa kujifunza. Akili ni uwezo wa kujifunza, kuelewa, kufikiri, kutofautisha na kufanya maamuzi. Hiyo ndio tafsiri ya kiulimwengu kwamba akili ni uwezo wa kujifunza, kuelewa, kufikiri, kutofautisha na kufanya maamuzi. Lakini kibiblia akili tutaenda nayo kwa leo, au kibiblia tutatafsiri akili kama uwezo wa kuwa na busara, wa kuwa na maarifa na kuwa na hekima. Amina. Kibiblia akili ni kuwa na uwezo wa kuwa na busara, wa kuwa na maarifa na hekima. Naomba tusomee Mithali sura 3 mstari wa 19.
Mithali sura ya 3 mstari wa 16.
19.
19, Biblia inasema, kwa hekima Bwana aliiweka misingi ya nchi, kwa akili zake akazifanya mbingu imara.
Ndiyo. Amina.
Amen.
Tunamwona Mungu ambaye sisi tumemwamini, ambaye sisi ni watu wake, wakati wa uumbaji hapo mwanzo tunaona Mungu alikuwa na akili na alitumia akili. Matumizi ya akili yalikuwa kazini wakati wa uumbaji. Amina. Kwa hiyo tukirudi kwenye ile Yeremia sura ya 4 mstari ule wa 22, tunaona hapa tatizo la watu wa Mungu ambalo lilikuwa linazungumziwa hapa ni kwamba hawa walikuwa ni watoto wa Mungu kwanza, ikimaanisha ni watu waliomwamini. Amina. Anasema watoto wangu, sio watu wangu, watoto wangu. Hawa ni watu ambayo wanamjua Kristo. Amina. Lakini anasema ni wapumbavu, hawanijui. Kwa nini hawanijui? Sio kwamba hawajui kwamba mimi ni Mungu. Hawa ni watoto wangu, kumbuka wameniamini. Sio kwamba hawajui kwamba mimi ni baba yao. Sio kwamba hawajui kwamba mimi ni bwana wao. Lakini ni wapumbavu kwa sababu nini? Hawanijui, hawana maarifa kuhusu mimi. Amina. Lakini anaendelea mbele, anasema ni watoto waliopungukiwa na akili. Yaani watoto waliopungukiwa na busara, ni watoto waliopungukiwa na hekima, ni watoto waliopungukiwa na maarifa kuhusu mimi, kuhusu kuenenda katika ulimwengu wanaoishi wakiwa wamenipokea mimi. Hawa ni watoto wangu. Lakini anaendelea anasema wala hawana ufahamu, wamepungukiwa na ufahamu, maarifa yamekuwa ni kidogo. Amina. Na lengo la Mungu anatamani Tumia akili kama yeye alivyo, anatamani hata watoto wake tuenende vivyo hivyo bila kupungukiwa na akili, bila kufanya ambayo, yani tusiwe watu wa kufanya ambayo hayafai. Amina. Lakini tuwe na busara katika ulimwengu tunaoishi tukiwa tumemwamini Kristo. Tuwe na hekima, tuwe na maarifa kuhusu huyu Mungu na namna tunavyotakiwa kuenenda. Amina. Naomba tufungue kitabu cha Ibrania sura ya 5 mstari wa 14.
Waebrania sura ya 5 mstari wa 14.
Ndiyo.
Biblia inasema, lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya.
Ndiyo. Amina.
Amen.
Mungu katika Kristo au sisi tuliomwamini Kristo anatamani tusiendelee kula maziwa kila siku, kunywa maziwa kila siku. Anatamani kwa hekima, kwa busara, kwa maarifa tuendelee kumjua, tugeuze kuwa watu wazima. Amina. Katika Kristo tugeuze kuwa watu wazima, ina maana tutamani sana kuwa na maarifa kuhusu huyu Mungu tuliyemwamini. Amina. Lakini tusonge mbele, tutaelewana kadri muda unavyoenda. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 20. Tunatamani tujue matumizi ya akili pamoja na kuwa tumemwamini Kristo. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 20.
Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 20.
Ndiyo.
Biblia inasema, ndugu zangu, msiwe watoto katika akili zenu, lakini katika uovu mgeuzwe watoto wachanga, bali katika akili zenu mkawe watu wazima.
Ndiyo. Amina. Katika uovu Biblia inatuambia tugeuze kuwa watoto wachanga, yani kama hatujui chochote. Amina. Lakini katika kutenda mema tuwe watu wazima, tutumie akili zetu, yani kwenye kila tunachokifanya tushughulishe akili, akili iingie kazini. Amina. Tusifanye vitu kama hatuna akili. Kuna mahali kwenye Biblia, kwenye Zaburi anasema, anawaambia hata wanaoimba kwamba waimbe kwa akili. Kwa hiyo ina maana huyu Mungu anatamani kwenye kila tunachokifanya, pamoja na kuwa tuna imani moyoni. Najua juma lililopita tulijifunza kuhusu imani. Tukiwa tumebeba imani zetu katika Kristo, lakini akili zitumike, zifanye matumizi kwenye kila tunachokifanya, akili tusiweke pembeni. Amina. Lakini tusonge mbele. Wakorintho wa kwanza sura hiyo hiyo, Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 34 inasemaje?
Mstari wa 34, Wakorintho wa kwanza sura ya 15.
Ndiyo.
Biblia neno la Mungu linasema, tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Ninenayo hayo ni wafedheheshe.
Amina.
Amen.
Tumeelewa hapo jamani wapendwa? Mstari wa 34 anasema tuzitumie akili. Lakini tuzitumie kufanya nini? Tuzitumie ipasavyo. Yaani tusitumie kidogo. Tusitumie kwenye mambo ambayo hayafai. Tuzitumie ipasavyo. Tutakuja kujua kwa nini tusitumie akili. Yaani kwa nini tunatumia akili? Sisi kama watu tuliomwamini Kristo, kwa nini tusitumie akili? Lakini tunaambiwa tuzitumie akili ipasavyo. Amina. Tutumie ipasavyo. Watu wengi na waamini wengi wamekuwa wavivu wa kuzishughulisha akili zao kwenye maisha yao. Watu wengi wanashindwa kushughulisha hata akili kujua kwamba jamani, kwa sababu akili ni kuenda kwa busara, kwa sababu akili ni kuwa na hekima, kwa sababu ukiwa na akili tunakutambua kama mtu mwenye maarifa. Hebu imagine unakutana na kitu ambacho mtu anafanya mpaka unajiuliza, hivi huyu ana akili? Yaani kwa nini hiyo kauli inatumikaga? Yaani mtu anajiuliza, hivi huyu kwa kitu alichokifanya, hivi ana akili kweli? Na tujaribu kuwaza kwenye maisha ya kawaida. Unapokuwa unamtamkiaga mwanao kwamba yaani hivi wewe mtoto una akili wewe, unakuwa unamaanishaga nini? Unakuwa unamwambia kwamba una akili au una nini? Wazazi wanasemaga majumbani, si ndio? Hata sisi wakati tunakuwa tulitamkiwa, tunakuwa tumekosea nini? Ni kweli akili tunakuwa hatuna? Ni kwamba kuna vitu ambavyo tunavifanya pamoja na kuwa tuna akili ni kwenye maeneo fulani, lakini kuna maeneo tumefanya kama watu ambao hatuna akili. Amina. Lakini Mungu anatamani kwenye kile tunachokifanya tutumie akili, tushughulishe akili, tusiwe wavivu wa kushughulisha akili zetu. Unajua leo hii unaweza kumkuta mtu kwenye baadhi ya mambo amepiga hatua, kwenye baadhi ya mambo amefeli kabisa. Unahisi tatizo ni nini?
Imani anayo vizuri na anamwamini Yesu na anajua kwamba Bwana anaweza kunitetea kwenye hili na akanishindia. Lakini kila kipambana haiwezekani, ni kwa sababu kama hana maarifa au kama ameweza kupata maarifa kwenye ile kitu anachokifanya na ameshindwa, basi namna ya kuenenda kwa hekima ameshindwa. Basi namna ya kutumia busara hana kabisa. Kwa hiyo ili tupige hatua na tuzidi kusonga kila siku kwenye maisha yetu, lazima tusiwe wavivu wa kutumia akili. Lazima tushughulishe akili kwenye kila tunachokifanya, tukimaanisha kwamba lazima tuwe na maarifa ya kutosha kulingana na kila kitu tunachokifanya. Amina. Tusiwe wavivu wa kutafuta maarifa. Amina.
Amen.
Matatizo yote yaliyopo hapa duniani au kila aina ya migogoro ambayo ipo hapa duniani, unajua inasababishwa na nini? Kwa sababu ya kutofautiana namna ya kuwaza, namna ya kufikiri, namna ya maarifa tulionayo. Huyu amejifunza hivi, huyu amejifunza hivi, wakikutana pamoja hawaelewani, kwa sababu kila mtu ana maarifa yake. Inategemea sasa huyu ana maarifa sahihi, hana maarifa sahihi. Leo hii unaweza ukaona nchi zinapigana au wako kwenye vita kwa sababu ya nini? Tofauti wa mawazo, hawaelewani, yani hawako kwenye wazo hilo. Ni tofauti ya uelewa. Ukija kukuta mfano mtu fulani na mtu fulani hawaelewani, alafu akaja mtu akawapatanisha hawa watu. Unajua kwa nini ameweza kuwapatanisha? Kwa sababu kwanza amewaelewa ni watu wa namna gani, alafu anajua kwamba kitu wanachokipigania ni kwa sababu wametofautiana tu kuelewana. Ni kwa sababu wametofautiana tu kuelewa kwamba huyu labda anasimamia hapa, huyu anasimamia hapa. Huyu anapokuja kuwakutanisha anawaambia kwamba wewe ni kweli una uwezo wa kitu fulani na mimi na uwezo wa kitu fulani, lakini tunahitaji tujifunze kuishi hivi. Jifunze kumwelewa mwenzako. Jifunze kwamba wewe sasa namna unavyowaza ni tofauti na huyu. Ndipo pale tunaporudi kwamba akili kwa kidunia inatafsiri ni uwezo wa kujifunza, lakini ni nini umeelewa baada ya kujifunza? Unafikiria nini? Inawezekana na ulivyojifunza na ulivyotafakari, unavyofikiria ni tofauti na huyu alivyojifunza na akafikiri. Inawezekana mkajifunza kitu kimoja, lakini kila mtu anafikiria tofauti. Amina. Lakini wakati mnatofautisha mambo, mnafanyaje maamuzi? Kwa hiyo mtu anapokuja kuleta pamoja ni kwa sababu kwanza ana uwezo wa kujifunza. Alivyoelewa akajua kwamba kuna mtu anaweza kujifunza kitu kimoja kila kile, lakini uelewa ukawa ni tofauti. Anawaleta pamoja, pamoja na utofauti zenu, anafanya maamuzi, mnapatana. Amina.
Amen.
Kwa hiyo ukishajua kwamba ndani ya kanisa pamoja na kuwa tunamwamini Kristo na kila siku tunafundishwa kuhusu neno la Mungu, naweza tukawa tunajifunza neno moja lile lile, lakini namna tunavyotofautisha mambo ikawa ni tofauti. Namna tunavyofikiri kuhusu neno lile lile ikawa ni tofauti. Kwani sisi tunajifunza, mimi na Biblia hapa tunatoa mchango mmoja ule ule, si lazima yanakuja mawazo tofauti? Kwa sababu tumepewa uwezo wa kufikiri tofauti. Amina. Lakini lazima tuzishughulishe akili zetu ili pamoja na kuwa tunafikiri tofauti tusitofautiane na kile ambacho kimekusudiwa.
Amen.
Amina. Tuangalie Warumi sura ya 14 mstari wa 5.
Amen. Warumi sura ya 14 mstari wa 5.
5.
Mlango inasema, mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku, mwingine aona siku zote kuwa sawasawa.
Ndiyo. Kabisa.
Kila mtu na athibitike katika akili zake mwenyewe.
Amina.
Amen.
Hapo kwenye Warumi sura 14 mstari wa 5 inatuambia kuna mtu kwenye kila siku, yani kila siku tunayoiona kila siku, yeye anaona ni sawa, yani leo, jana ziko sawa, au ni tofauti wa aina yoyote kwenye siku mpya na siku iliyopita, anaona yote ni sawa. Lakini kuna mwingine anafikiri tofauti, jana ilivyokuwa jana na leo ilivyo, anafikiri tofauti kabisa. Amina. Ni namna tu, namna huyu jinsi anavyofikiri, namna anavyotumia akili yake. Kwa nini huyu aione sawa na kwa nini huyu aone tofauti, wakati kila siku inayoenda kwa Mungu au kila siku kwenye maisha yako kuna mtu anafikiri siku zote ziko sawa tu, kama jana nilifeli, leo ndo nipambane nitafanikiwa, zote ni sawa tu, nimepambana mara ngapi na feli, ni sawa tu. Lakini kuna mwingine anasema hapana, maadamu nimemwamini Yesu, Aliyeushinda ulimwengu. Hili naweza nikavuka, hili naweza nikashinda. Amina. Anatumia akili yake pamoja na imani yake. Amina. Tutaona matatizo kadhaa ya akili. Matatizo yanayoweza kuikumba akili, matatizo kadhaa ya akili. Kuna watu unaweza kukutana nao au kwa wenye ulimwengu tunaoishi tumezoea kuona watu tunasema wana matatizo ya akili. Tunakuwa tunamaanisha nini? Yaani huyu mtu unamuona unasema huyu ana matatizo ya akili kweli. Mwingine atakwambia kwa kuwa ni kichaa. Lakini sio vichaa wote kwamba wana matatizo ya akili. Mwingine unaweza kumuona ni kichaa lakini ana akili zake timamu. Lakini hata wale ambao wana mtindio wa ubongo tunasema wana matatizo ya akili, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Akili iko ndani ya ubongo, si ndio? Lakini ubongo hauwezi kufanya kazi peke yake bila akili kushughulika. Ili tuseme kwamba wewe unatumia ubongo, akili yako tayari iko kazini. Yaani kwa nini tunasemaga hapa ni bongo? Yaani bila kushughulisha akili kwenye ubongo wako, bongo uishi. Amina. Yaani mpaka wale wakaja wakatoa, waliotoa huo msemo kwamba hapa ni bongo, walikuwa wanamaanisha kwamba ukijipanga kuja bongo, lazima ujue matumizi ya akili yanafanya kazi. Akili itashughulika ili wewe ule, ili watoto wasome, ili maisha yaende, lazima akili itumike. Kwa hiyo hata kwenye kumtumikia Mungu, mchungaji, ili kanisa liendelee kukua, ili washirika waendelee kuongezeka, ili watu waendelee kukua kiroho, lazima tushughulishe akili. Amina. Mambo hayaendi bila akili. Kuna wakati mwingine nakumbuka kama sikosei, ilikuwa kwenye mchango wa spika. Wakati tunapambana ili spika iletwe, ilifika wakati tukawa bado hela haijafika. Mchungaji akasema mtu mwenye kupata hekima huko. Yaani mtu ashughulishe akili, sio hekima inakuja tu. Yaani kwamba tufanyeje ili tumalize hilo jambo. Si ndio? Sijui ilikuwa kwenye speaker, sijui ilikuwa kwenye nani mixer, lakini kilitumika hicho kitu. Mchungaji akasema mtu mwenye hekima, tupate hekima fulani hapa. Ili hiyo hekima uipate, akili inaingia kazini. Unashughulisha akili, tufanye nini hapa tumalize? Ni matumizi ya akili. Amina. Tuangalie matatizo kadhaa ya akili. Akili hutiwa giza. Akili inaweza kuwa gizani, isiwe nuruni, isitambue chochote kabisa. Tuangalie Efeso 4:18 inasemaje? Efeso 4:18.
Efeso sura ya 4 mstari wa 18.
Ndiyo.
Biblia inasema, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu ambao hawajamwamini Kristo, mstari wa 18 tunaona unatuambia kwamba hawa ni watu ambao akili zao zimetiwa gizani. Hawajaona mwanga kwenye akili zao, hawajapata ufahamu kuhusu huyu Yesu. Amina. Hawajapata kuelewa, kutofautisha kati ya walipo na huku wanakoitwa. Amina. Hawana uwezo huo wa kutofautisha. Hawana maarifa kuhusu huyo Mungu. Kila siku mnamhubiri, mnasema jamani Yesu anaokoa. Wao wanajifikiria sasa wananiokoa mimi, mbona mimi niko sawa kila siku? Yaani huyu Yesu anaokoa mimi kwenye maisha yangu wa nini sasa? Ananiokoa kwa ajili ya nini? Sijui uzima milele, anajifikiria uzima milele, kila mtu anakufa. Yaani wao uzima milele ni nini? Haelewi. Hana maarifa, ufahamu hana. Kwa hiyo akili yake bado iko gizani. Kwenye kila kitu ambacho bado ukielewi, akili yako tayari iko gizani. Ili itoke gizani lazima upate ufahamu. Ukipata ufahamu, ukiwa na maarifa kwenye hicho kitu ambacho bado unaona bado uko gizani au ukielewi, tayari unakuwa umekuja nuruni. Au kwenye hilo jambo tayari unakuwa umepata akili. Amina. Tusonge mbele. Akili inaweza kuharibika. Yaani unaweza ukawa na akili nzuri kabisa, lakini baadaye ikaharibika. Akili inaweza kuharibika. Timotheo wa kwanza 6:5 inasemaje?
Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 5.
Sura ya 6 mstari wa 5.
Biblia inasema, na majadiliano ya watu walioharibika akili zao, walioikosa kweli, huku wakidhani ya kuwa utauwa ni njia ya kupata faida.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa ni watu ambao akili zao tayari zimeharibika. Yaani walikuwa na akili timamu, walikuwa na akili nzuri, lakini baadaye akili zao zikapata hitilafu. Hawa watu wakawa na matatizo ya akili ya kuharibika. Ukiangalia kwenye hiyo Timotheo sura ya 6 mstari wa 5 inatueleza, amina, kwamba majadiliano ya watu walioharibika akili zao. Kama hawa watu wameharibika akili, wanajadili nini? Hivi unafikiri wanachokijadili hapo kina nini? Si ni upumbavu tu. Akili zao tayari zimeharibika, afu wanajadili. Watafanya nini baada ya kujadili? Walioikosa kweli. Kweli imekosekana ndani ya mioyo yao, imekosekana ndani ya akili zao. Akili zao zinahesabika zimeharibika. Wakidhani ya kuwa utauwa ni njia ya kupata faida. Kwa hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu na maishani mwako unategemea kwamba unaifanyia injili ili kupata faida yako mwenyewe, akili yako imeharibika. Hata wale watu wanaowadhulumu watu imani zao katika Kristo na kujitafutia faida za maisha yao wenyewe hawana akili. Biblia inatuambia akili zao zimeharibika. Kwa sababu ya nini? Wanadhani utauwa ni kupata faida zao wenyewe. Yaani akili zao zina hitilafu tayari, wana matatizo ya akili. Amina. Akili inaweza kunajisika. Tatizo lingine la akili. Biblia inatuambia akili inaweza kunajisika. Tito 1 mstari wa 15.
Tito sura ya kwanza na mstari wa 15.
Ndiyo.
Biblia inasema, vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwao walio wanajisi, wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia.
Ndiyo. Amen.
Amen.
Hawa tunaona kwamba akili zao tayari zimechafuka. Hawamwamini Yesu, hawaelewi chochote kuhusu Kristo. Kwa hiyo sasa, Ijumaa tulijifunza kuhusu kwenda kushuhudia, si ndio? Kuhusu kwenda kuipeleka Injili. Hawa watu tunaowapelekea Injili, akili zao zikoje? Hawana uelewa wa kutosha kuhusu huyu Mungu tunayempeleka. Hawana namna ya kutofautisha kati ya walipo na tulipo. Kwa hiyo lazima wakati tunawapelekea Injili, lazima tuwatofautishie kwamba mlipo na tulipo ni vitu viwili tofauti. Tujue kwamba akili zao tayari zimechafukwa au zimechafuliwa, hazijatakasika, hawamwamini Yesu, hawamjui kabisa. Watawezaje kufanya maamuzi? Lazima tuombee akili zao. Amina. Kama akili inaweza kuharibika, kama akili inaweza kuwa na giza, lazima hao watu tuombee akili zao kabla hatujaenda. Kwamba kila akili iliyoko gizani ambayo haina uelewa, haina maarifa kuhusu huyu Yesu, haiwezi kufanya maamuzi tunapohubiri neno. Lazima tuiombee huku, ili nuru ya Kristo inapofunuliwa, ifunuliwe na kwenye akili zao, wapate mwanga wa kufanya maamuzi. Akili zao zitakasike kwa lile neno tunalolipeleka au kwa injili tunayoipeleka.
Amen.
Amina.
Amen.
Akili zinaweza zisifae, au tuseme akili zisizofaa. Warumi 1:28.
Kitabu cha Warumi sura ile ya kwanza mstari wa 28.
Ndiyo.
Biblia inasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa.
Ndiyo. Amina. Hawa ni watu ambao walimkataa Mungu. Yaani mtu huyu mpaka anamkataa Mungu, ina maana alipelekewa Mungu na akamkataa.
Aliambiwa kuhusu habari za huyu Mungu, au alikuwa anamjua huyu Mungu, lakini yeye mwenyewe akaamua kusema sikuhitaji, sina shida na wewe. Na baada ya kumkataa Mungu, tunaona kwamba akili zao zikawa hazifai. Sasa kama akili ya mtu inaweza ikawa haifai kwenye jambo fulani, kwa sababu tu kakataa uelewa wa aina fulani, akifanya lile jambo linaeleweka, litafaa nini kama akili yake yenyewe haifai? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza kwamba pamoja na kuwa tumetumwa au kama agizo kuu kwenye ile Mathayo sura 28 ule mstari ule wa 18 mpaka 19 mpaka 20 kwamba ni agizo kuu la kila muamini kwamba tuipeleke Injili. Lakini tujue kwamba wakati tunapeleka Injili tunaweza tukakutana na watu hawa ambao akili zao tayari hazifai. Ni kweli walikuwa wanamjua Mungu, lakini wameshakataa, wameshasema sisi hatuna haja naye. Hawa watu tunaweza tukakutana nao wenye akili ambazo hazifai kabisa. Na utakapokuwa unahubiri neno la Mungu ambalo liko ndani yako kwa ajili ya huyu mtu, anakuona kama haufai pia. Kwa sababu Mungu mwenyewe kamwachilia tu atembee kwenye matendo yasiyofaa kwa sababu amemkataa Mungu. Lakini watu wenye akili zisizofaa, au kama wewe unaweza kuwa na kiongozi au ukawa kiongozi wewe mwenyewe, alafu ukawa unaona kabisa unaonea watu, utajua kwamba akili yako ina matatizo. Yaani kiongozi yeyote anayeonea watu, tayari akili yake ipo kwenye kundi la akili zenye matatizo. Mithali 28:16.
Mithali sura ya 28 mstari wa 19,
16.
16, Biblia inasema, mkuu aliyepungukiwa na akili huwaonea watu sana, bali achukiaye kutamani ataongeza siku zake.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Ukiona kiongozi yeyote mahali popote anaonea watu, hebu tutoke kwanza kwenye uongozi. Ukiona mzazi yeyote anaionea familia yake, akili imepunguka. Yaani kabla tujaenda huko kwenye familia turudi. Ukiona wewe unawaonea watu wa nyumbani mwako, umepungukiwa na akili. Ukiona wewe ni mume unamuonea mke wako, umepungukiwa na akili. Ukiona wewe ni mtoto unamuonea mzazi wako. Juzi kuna mahali ni kwenye mtandao, kuna mahali nilikuwa napita, mtoto mdogo, yani hata arudi ni mkubwa, anampiga baba yake. Yaani anampiga kabisa, ni mzee, babake ni mzee. Amemlaza chini, watu wanapiga kelele ili waombe msaada. Mtoto anasema, "Ai, mimi baba ananizingua tu." Mtoto ni mdogo wa kiume. Anamwona wewe baba huna maana, wewe baba utaniambia nini? Huyu anahitaji kuombewa akili yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye ile Yeremia sura ya 4 tuliyoanzia mstari wa 22 utaona kwamba mtu yeyote anayetenda mabaya pia, hata kama wewe ni mwamini, tayari umepungukiwa na akili. Tumejifunza leo kwenye waraka wa 3 wa Yohana, kuna Diotrefe. Kuna mahali alikuwa amepungukiwa na akili, hana maarifa ya kutosha kuhusiana na kile kitu alichokuwa anakipinga, na ni mtoto wa Mungu. Ndio maana tulipoanza na hili neno linasema na watu walioamini. Amina. Kwa hiyo ukiona bado umemwamini Kristo na unatenda mabaya, umepungukiwa na akili, una matatizo ya akili. Kwenye Mithali kuna mahali anasema kwamba muasherati, yaani ukiona mtu anafanya uasherati hana akili, au azinie na mwanamke hana akili. Haijalishi huyu mtu amemwamini Kristo hawajamwamini Kristo, akiwa anafanya kazi ya uzinzi. Maana hapa ilisema azinie na mwanamke, lakini hata kama wewe ni mwanamke unazini na mwanaume, umepungukiwa na akili, una matatizo ya akili kabisa. Lakini hebu tusogee mbele. Matatizo mengine ya akili, na hizi haya yanawapata watu wengi sana. Kutokuweka akiba ni matatizo ya akili. Kuna kutokuweka akiba ya maarifa, kuna kutokuweka akiba ya fedha, kuna kutokuweka akiba ya chakula, kuna kutokuweka akiba inayojulikana kwamba ni akiba inayoweza kusaidia kesho, ni matatizo ya akili. Tuangalie Mithali 30:24 mpaka 28.
Mithali sura ya 30 mstari wa 24 Mpaka 28.
Mpaka 28. Ndiyo.
Linasema kuna viumbe vinne duniani vilivyo vidogo lakini vina akili nyingi sana.
Ndiyo.
Chungu ni watu wasio na nguvu, lakini hujiwekea chakula wakati wa hari.
Ndiyo. Ndiyo.
Wibari ni watu dhaifu, lakini hujifanyia nyumba katika miamba. Nzige hawana mfalme, lakini huenda wote pamoja vikosi vikosi.
Ndiyo.
Mjusi hushika kwa mikono yake, lakini yumo majumbani mwa wafalme.
Amina, ubarikiwe sana.
Amen.
Kama wewe hauweki akiba, una matatizo ya akili. Utasema mimi sipati kikubwa, nawezaje kuweka akiba? Hapa Biblia inatuambia kwamba hawa viumbe ni wanne duniani, lakini wana akili nyingi sana. Afu akianza hapo anatuambia kwamba chungu ni dhaifu. Kiumbe huyu chungu ni watu wasio na nguvu, ni dhaifu, lakini hujiwekea chakula wakati wa hali. Pamoja na kuwa unapata kidogo ambacho hakina nguvu, unakiona kama kitoshelezi, bado Mungu anakuambia matumizi ya akili yanahitajika kuweka akiba. Amina. Lakini nzige hawana msimamizi, hawana kiongozi, si ndio? Lakini hawa nzige wanafanya nini? Yaani wana umoja, wanaelewana, wanajua kwamba sisi hatutengani, pamoja na kuwa hawana kiongozi. Hawako chini ya kiongozi kwamba piteni hapa, akuonyesha njia kwamba pita hapa, hawataki kupita huko, hawataki kupita huko. Hawana kiongozi nzige hawa, hawana msimamizi, lakini hawachepuki. Sasa jifikirie, umemwamini Kristo, kuna kuchepuka. Mnajua hata sio kuchepuka tu kwenye ndoa jamani, kuna kuchepuka hata kwenye imani. Mnajua kuna watu ni mabingwa wa kuchepuka kwenye imani. Leo ipo kwenye imani ya kweli, kesho kwa nabii wa uongo kidogo. Kesho kutwa anarudi anasema, aha, huku unapata neno, huku unapata muujiza. Ni mchepukaji. Pamoja na kuwa na msimamizi, lakini ampungukiwa na akili. Amezidiwa mpaka na hawa nzige, hawana msimamizi, lakini hawatoki kwenye mstari. Wewe kinachokufanya utoke kwenye mstari nini? Kwa sababu una matatizo ya akili. Unatakiwa kuiombea akili yako. Jiulize, ni kitu gani? Ni biashara? Ni huduma unaifanya kwa kutambaa? Lakini je, matumizi ya akili yakoje? Ukiangalia hapo kwamba mjusi anashika kwa mikono yake, yaani yeye anatembea kama mtoto anavyotambaa, lakini yupo majumbani mwa wafalme. Wafalme ni nyie, yeye kwani analima? Lakini ana akili, anajua chakula chake anaweza kukipata wapi, hata kama anatambaa. Jifikirie kwenye ndoa yako, kwenye biashara, kwenye elimu, au kwenye kile unachokifanya. Hata kama unaona kabisa unaenda kwa mwendo wa kutambaa, lakini unatakiwa kutumia akili. Kama utumie akili kuweka akiba, kuna matatizo. Unatakiwa kuiombea akili yako. Uvivu, kama wewe ni mvivu kwenye jambo lolote, una matatizo ya akili. Sitasoma, lakini Mithali 24:30 hadi 34. Utaona mtu mvivu unafanyaje. Mithali 24:30 hadi 34. Kama wewe ni mvivu kwenye mambo ya maana, kwa sababu sisi tumemwamini Kristo tunafanya mambo yaliyo mema. Tumesema tuige kutenda mema. Amina. Kwenye kila jambo lililo jema, kama wewe ni mvivu na unapaswa kulifanya na ukawa mvivu, una matatizo ya akili. Unatakiwa kuiombea akili yako. Lakini pamoja na kuwa tunajifunza kutumia akili au tunajifunza matumizi ya akili, kuna mambo ya kuepuka pamoja na kuwa na akili yako. Epuka madhara haya. Leo nitakupa mawili. Kwanza, usitegemee akili yako. Tumia akili yako lakini usitegemee. Mithali 3 mstari wa 5. Naomba tuisome.
Mithali sura ya 3 mstari wa 5.
Inasemaje?
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Ndiyo. Amen. Tunaona hapo Mungu anatuambia, huku nyuma anatuambia tutumie akili, tutumie akili, lakini hapa anatuambia tusizitegemee akili zetu, ila tumtegemee Kristo pekee. Imani yetu tumeweka katika Kristo, tumemwamini Kristo, ndiye ambaye tunatakiwa kumtegemea siku zote, pamoja na kuwa tunatakiwa kutumia akili. Amina. Ni dhara. Kwa nini nimeita dhara? Kwa sababu ukiitegemea akili yako umeondoa tegemeo lako kwa Mungu na imani yako lazima itoke. Na Mungu wetu tunaambiwa ni Mungu mwenye wivu. Chochote utakachokifanya mbadala ya Mungu, Mungu lazima akasirike. Kwa hiyo hapa usije ukaitegemea akili yako, pamoja na kuwa akili yako utakuwa na maarifa ili tujue kwamba wewe una akili. Wewe pamoja na kuwa utakuwa na hekima, una busara ya kufanya vitu, lakini ukijitegemea kwa sababu ya ujuzi ulionao, unamkasirisha Mungu. Lakini kitu cha pili au dhara la pili, usijivunie akili zako. Tukimaanisha usijivunie busara yako, usijivunie hekima yako, usijivunie maarifa ulionayo. Warumi sura ya 12 mstari wa 16.
Warumi sura ya 12
Mstari wa 16.
mstari wa 16. Biblia inasema, mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge, msiwe watu wa kujivunia akili.
Ndiyo. Amen. Kwa hiyo ikitokea kwenye jambo lolote, ni kweli una maarifa mengi kuliko wengine, ukajivunia maarifa ulionayo, ukajivunia kipaji ulichonacho, kwa sababu wewe unajua sana kuimba kuliko wengine, kwa sababu unajua kufundisha kuliko wengine, kwa sababu unajua kuliko wengine, na ukajivunia ukaona wengine si kitu, unamtenda Mungu dhambi. Ni madhara ya matumizi mabaya ya akili. Ni kweli una akili, kwenye kundi la wenye akili upo, lakini matumizi mabaya ya akili. Amina. Na kwenye dhara lingine la nyongeza, nilikwambia nitakupa mawili, lakini naomba nikuongezee. Kama uzingatii muda, uzingatii nyakati, shida ipo kwenye akili yako. Ukisoma kwenye ile Mhubiri sura ya 3, anatuambia kwamba kila jambo limewekwa kwenye majira na muda, na Mungu anafanya vitu kwa nyakati na kwa majira yake yamepangwa. Na ndio maana wewe uko kwenye kizazi hiki na sio kizazi cha kina Musa. Lakini kama uzingatii huo muda wa kufanya mambo yako, na kama nyakati uzizingatii, unachukulia poa, unaona kila siku ni sawa tu. Nimejifunza kuna mwingine anaona kila siku ni sawa tu. Kama uzingatii muda na nyakati, shida ipo kwenye akili yako. Kujua sasa ni saa ngapi ni kazi ya ubongo, lakini kujua nifanye nini ni matumizi ya akili. Ubongo unaweza kukujulisha saizi ni saa 8, lakini saa 8 hii inatakiwa kufanya nini na kwa nini, ni matumizi ya akili. Ili usije ukaona kila kitu ni sawa kwa wakati wowote, akili inatakiwa kuwa kazini. Na ndio maana ilivyofika saa 2:30 ukasema, ha, leo ni Jumapili, saa 2:30 natakiwa kwenda ibadani. Lakini ukimwona mtu yuko nyumbani na halikuwa hana sababu ya msingi, na yuko nyumbani na anajua ni Jumapili, na yeye anasema nimemwamini Kristo, tatizo lipo hapa. Anajua leo ni siku ya ibada, lakini natakiwa kufanya nini? Matumizi ya akili haijashughulika. Amina. Kama wewe ni mshauri kwenye eneo fulani, ombea sana akili yako, nalisha sana akili yako, ili uwe na mashauri ya akili. Kwa sababu gani nasema hivyo? Tuangalie Mithali sura 24 mstari wa 6. Mithali sura 24 mstari wa 6, naomba nisome. Maana kwa mashauri